Mlango wetu huu, na leo ndio hitimisho la mlango huu wa babu fadhli dhikri, ni hadithi inayopokewa na Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari anasema aliniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ala adulluka ala kanzin min kunuzi aljanna, ewe Abu Musa, nikupe habari juu ya hazina miongoni mwa hazina za pepo. Kanzu min kunuzi aljanna, nikupe habari ambayo hiyo ni hazina katika hazina za pepo. Qala qultu, akasema Abu Musa, bala ya Rasulullah, niambie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sema la haula wala quwwata illa billah. Hii ni kanzu min kunuzi aljanna, ni hazina katika hazina za pepo. Msabihi Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, mtaje Allah kwa kusema la haula wala quwwata illa billah, kwa idadi unazoziweza, mara 100, mara 500, mara 1000, sema maneno haya. Hii ni hazina katika hazina za pepo. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tulikuwa nao hapa msikitini lakini hatuwaoni kwa ajili ya maradhi. Tulikuwa nao katika darasa humu lakini hatuwaoni kwa ajili ya maradhi. Tuwakumbuke hao nao, Allah awafanyie wepesi ili tuweze kujumuika nao kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo inshallah tutie nia zetu, kisha baada ya hapo tutasoma Ayatul Kursi na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuomba baraka yako. Ikiwa ni shari ya hasad.